Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama unavyojua leo ndio siku ya mazishi ya Maunda Zorro, msanii wa muziki wa Bongo Flava, na muda huu tayari tuko Kigamboni na tayari mwili umeshatoka hospitali ya Kigamboni kuelekea Maweni kwa Mzee Zorro kwa ajili ya ibada ya mwisho, lakini pia kwa ajili ya shughuli za mazishi hapo baadaye. Jina langu ni Yasini Ngitu na kuletea ripoti hii mwanzo mwisho. Tayari. Mtazamaji, kama unaungana nasi muda huu, tuko Kigamboni jijini Dar es Salaam na tumetokea katika hospitali ya Kigamboni, sehemu ambayo ulihifadhiwa mwili wa ndugu yetu mpendwa msanii wa mziki wa Bongo Flava Maunda Zorro, ambaye amefariki siku mbili hizi kwa ajali ya gari Kigamboni, na sasa hivi msafara unaelekea nyumbani kwa baba pale Maweni, na ratiba kama zilivyo awali zilivyopangwa, mwili utafika pale, utafanyiwa ibada, wageni mbalimbali watafika pale na ratiba nyingi zitaendelea pale. Lakini pia baada ya hapo ratiba ambayo itafuata ni kwenda nyumbani kwake kwa marehemu ambapo alikuwa akiishi huko ni mitaa ya Ungindoni huko, na huko ndiko atakopumzishwa, lakini itakuwa ni jioni. Lakini sasa hivi ndugu jamaa na marafiki wote wanakutana nyumbani pale kwa ajili ya ibada. Kama unavyojua Helen ni kwa jina jingine ambalo baada ya kusilimu, maana awali alikuwa anaitwa Maunda Zorro, jina la Kiislamu, lakini baada ya kusilimu akabadilisha jina kuitwa Helen. Atazikwa saa 10, lakini wasanii wengi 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 watajitokeza kwa ajili ya ibada ya mwisho ya kumwaga huyu ndugu yetu mpendwa. Na toka siku ya kwanza tumeona wasanii mbalimbali wamekuwa wakieleza mengi mema aliyoyafanya, lakini pia kila alichokifanya kwenye mziki wa Bongo Flava kwa kipindi chake chote, uimbaji wake, lakini pia ameonekana ni msanii ambaye aliweza kuwa na familia yake pia huku anafanya mziki na kuwa na familia. Ameacha watoto watatu, ameacha mwanaume ambaye ama mzazi mwenzake ambao walikuwa wanaenda kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo ni majonzi kwa ufupi, hakuna ambaye anaweza kuielezea hii kwa upande wa hengo nyingine, ni majonzi.